Yaani katika yote uliyoongea, hilo ndo la maana sasa.
We huna imani na mdogo wako? We leo huwezi kumwamini kabisa Rebeka? Ah, vibaya hivyo mwanangu, usifike huko. Rebeka ni mdogo wako, hawezi kufanya hayo. Hayo unafikiria wewe kwenye kichwa chako, Rebeka hata hana.
Hivi kwa nini tusijipe raha sisi wenyewe kwa wenyewe? Yaani tukaendelea kufurahishana wenyewe kwa wenyewe. Nzuri hiyo.
Nimeshakuonya mara kibao kabisa. Acha kudhalilisha familia yangu. This is too much, Kev.
Hivi leo unaniita mimi mchawi jamani? Sasa nimekuja nyumbani kwako.
Hivi umejiangalia kwenye kioo wewe? Umejiangalia kwenye kioo?
Nimeamua kuruhusu mtoto wangu wa kwanza huyu umlee wewe. Yaani kama Waswahili wasemavyo, mchawi mpe mtoto akulelee. Ndio nimefanya hivyo shangazi.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia.
Ulisema wekeni mikono kwa wagonjwa mtapona. Umetupaka mafuta tukawainua wagonjwa. Baba, ukamwinue sasa. Ukamwinue Jehova. Yes. Yes.
Asma.
Yes. Yes, Lord. Jesus.
Hey.
Yes.
Hey. Ken. Kenny. Wewe unaweza kunyanyuka? Kweli dunia mbaya. Asante ba mchungaji. Asante sana.
Mama, wa kushukuriwa ni Mungu. Sijamponya mimi, aliyemponya ni Mungu. Na imani yenu ndiyo iliyotenda. Na maandiko yanasema hakutakuwa tena na mtu yoyote atakayeweza kuitikisa tena familia hii baada ya maombi haya.
Baba mchungaji, nashukuru sana kwa kumsaidia kakaangu. Na Mungu akubariki.
Amina. Awabariki na nyinyi pia.
Amina baba.
Maana hata haya maarifa ya kuweza kutafuta maombi kwa ajili ya mtoto wenu ni Mungu amewapa. Shetani angewaambia mpeleke kwa waganga, lakini Mungu mtakatifu kawaongozeni nyinyi kumtafuta mtumishi wa Mungu, na sisi tupo kwa niaba ya Mungu.
Asante kwa wokovu wako.
Labda niwakumbushe jambo moja. Bado mko kwenye vita. Shetani hawezi kukubali kuachilia kirahisi rahisi. Kwa hiyo mnapaswa mdumu kwenye maombi. Msiache kuomba.
Sawa baba.
Maana mkidumu kwenye maombi shetani hataweza tena kusogea. Lakini pia niwakaribishe ibadani siku ya Jumapili.
Sawa bwana mchungaji.
Mchungaji, nashukuru sana kwa kunisaidia. Nashukuru. Sina namna nyingine ya kuzungumza zaidi ya kusema tu nashukuru kwa hili.
Hongera sana kijana. Imani yako ndiyo iliyokuponya. Na washukuru sana wazazi wako, dada yako, sawa, kwa kukupigania. Vinginevyo wangeweza kukupeleka kwa waganga, waganga wangeenda kukuangamiza zaidi. Maana aliyefanya kazi hiyo wako shirika moja. Sawa sawa? Lakini kwa kuwa walimwamini Mungu, kwa imani yao na ya kwako umepona. Mungu akubariki sana. Mlete kanisani pia, tuendelee kumwombea zaidi na zaidi, sawa eh?
Amina. Keni mwanangu,
Ndio.
naomba unisamehe mwanangu. Yote ya yote sikujua kama litatokea hili. Nilijua natafuta furaha yako mwanangu, kumbe nilikuwa naenda kukutumbukiza sehemu ambayo ina kina kirefu. Najua nilikuwa nachukulia kwa sababu mimi ni mama, lakini kumbe nilikuwa nakosea. Nisamehe, nisamehe babangu, nisamehe.
Keni, naomba unisamehe sana kakaangu. Najua mimi ndio nimesababisha yote na bila mimi asingetokea. Na mimi wala sikutaka iwe hivi, kwa sababu nilikuwa naamini natafuta furaha yako, na nilikuwa natamani kakaangu nawe siku moja uwe na familia yako. Naomba utusamehe sana.
Halo? Emi? Ni mke wangu huyo, ni mke wangu. Basi nakuja sasa hivi. Sasa hivi nafika hapo. Ni hospitali gani? Nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi.
Unaenda wapi tena mwanangu?
Mama, nadhani tutaongea baadaye. Hii simu ambayo nimepokea hapa ni ya daktari. Nimepigiwa simu Emi yupo hospitali anaumwa. Kwa hiyo naomba niende nikamuone, afu nikirudi tutaongea mama yangu.
Hapana mwanangu, huwezi kwenda peke yako. Hata mimi pia nikamuone.
Baba, twende mama.
Nasma, wewe baki hapa na nyumba.
Natumaini wewe ni Mr. Kenny.
Ndio dokta.
Okay, sawa. Kwanza umefanya vizuri kuja kwa wakati. Mgonjwa wenu alikuwa na changamoto ya kizunguzungu tu, lakini nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha mgonjwa wenu anakuwa katika mikono salama, Na nimepambana vya kutosha. Kwa sasa anaendelea vizuri kabisa. Lakini pia hongera sana Mr. Kenny.
Hongera dokta. Hongera ya nini?
Kwa sababu tumefanya vipimo ama nimefanya vipimo na vipimo vinaonyesha mke wako ni mjamzito.
Wewe.
Ah, dokta.
Ah, dokta.
Inawezekanaje mke wangu akawa ni mjamzito jamani? Eh? Na wakati mke wangu hakuwa na uwezo wa kushika mimba na nimehangaika naye sana. Mimi hapo unavyoniona ni daktari tena wa uzazi. Sasa hili linawezekanaje?
Mr. Kenny, muda mwingine Mungu anajibu maombi kwa wakati. Na niseme tu kwamba acha Mungu aitwe Mungu.
Kabisa.
Yeah.
Hebu bwana tukamuone kwanza.
Daktari, yupo wapi?
Ipo dini.
Ah, tunaweza tukaenda kumuona sasa hivi.
Ah, hilo halina shida, utaenda kumuona.
Siamini.
Matenge bwana mama.
Ta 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 ta. Ulale sasa, eh? Usiku. Unataka naye kuwa kama sisi? Macho meupe. Taratibu, taratibu. Ai, ai. Wale wa kijijini, wale wa kijijini. Haya, pandeni hiyo, pandeni hiyo. Mwanangu, utaweza maisha ya kijijini? Eh? Ila utaweza, utakoma. Mama sitakuwepo. Eh, si utakuwepo eh? Si utakuwepo? Eh. Ni mbebe ya mwisho mwisho mwanangu.
Kevi, naomba tuongee.
Niko hapa nakusikiliza. Ai, ai.
Unajua nahisi kama kuna kitu kinaendelea kati yako na Rebeka. Je, kuna kitu unanificha?
Ujuana, Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Sasa mimi unanishangaza sana pale ninapokuona una macho mawili yanaona ila hayaoni. Kuna vitu vingine havihitaji hata utumie akili nyingi sana kuvigundua. Akili ndogo tu, ndogo sana. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi unadhani mimi ningewezaje kusimama mbele yako na kukuambia kuwa wewe ni kondoo mdogo ambaye unalelewa katikati ya kundi la mbwa mwitu? Wanakulisha vizuri ili unenepe, uwe na nyama, unone vizuri, ili waweze kukutafuna. Ningewezaje kusema hivyo? Ama mimi ningewezaje kuja kukuambia kuwa familia yako ndio wabaya wako, na ukiwa kwenye hali hile uliokuwa nayo? Ningewezaje Ana? Eh?
Basi tufanye mimi ni kipofu. Naomba uniambie kila kitu Kevi, na usinifiche kitu chochote kile. Niambie.
Pole sana mke wangu.
Asante mama.
Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu kidogo afadhali, sio kama nilivyokuja.
Kweli?
Emi, pole sana mwanangu.
Asante mama, nishapoa.
Mungu akutie nguvu.
Mume wangu, najua ulijisikia vibaya kuondoka kwangu. Nilikuwa naomba unisamehe baba, sikukusudia.
Mke wangu, mimi nimeshakusamehe na wala hujafanya kosa lolote. Pengine mimi ndo mkosefu sana, chanzo cha kila kitu. Naomba unisamehe mke wangu.
Mimi nishakusamehe muda mrefu sana. Kuwa na amani mume wangu.
Kweli mke wangu.
Emi, naomba unisamehe mwanangu. Mimi ndio mwenye makosa. Haya yote yasingetokea samana ya mimi. Nilijua wewe ni mkosefu, kumbe hapana. Huna tatizo lolote mwanangu. Nilikufanyia visa, Vituko na mikasa. Lakini ulinivumilia. Ulinivumilia mwanangu. Hapo ndo nimekuja kugundua kwamba wewe ndio mwanamke sahihi. Ndio chaguo la mwanangu. Emi, nisamehe sana mama.
Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini kila mtu anataka wewe uende kijijini ila Rebeka abaki hapa? Kwa bahati mbaya mimi simfahamu vizuri Rebeka kama unavyomfahamu wewe. Na huu umekuwa ni ujinga ambao watu wengi sana huwa wanaufanya pasipo na wao kujua, pale wanapoamini kuwa ukimchukua mtoto wa nyoka ukamlea vizuri na kumlisha vizuri basi hawezi kukudhuru. Si kweli. Nyoka tabakia kuwa nyoka tu. Kwa jinsi wewe ulivyokuwa unamjua Rebeka, usingeruhusu Rebeka kuja kukaa nyumbani kwako. Labda nisiende mbali, nikwambie tu kuwa Rebeka toka amefika kwenye hii nyumba, toka ametia mguu wake humu ndani, amekuwa akinitaka kimapenzi. Amefanya vibwanga vya kila aina, kafanya kila mbinu na jitihada ambazo ilibaki kidogo tu, kidogo mimi kama mwanaume lijali niangukie katika mtego wake. Lakini aliona hiyo haitoshi, akaamua aongeze nguvu, akamleta mama yake humu ndani. Ana, shangazi hakuja kwa ajili yako hapa, alikuja kwa ajili ya mtoto wake, waje wakutoe wewe humu ndani, abaki mwanae. Hivyo ujiulize kwa nini shangazi tulikuwa tukimuita anatoa sababu za kila aina za kugoma kuja. Alafu ghafla tu akasema wewe unakuja msibani, sijui nani nitapita napo kukuangalia, yeye kafika kaweka makazi. Hivi unafikiri Rebeka
Hebu subiri Kevi. Yaani nahisi kama unanichanganya tu hapa. Yaani najaribu kuelewa lakini sitaki kuelewa. Unawezaje kunificha kitu kama hiki eti? Eti, kwa nini unifiche kitu kama hiki? Hivi unajua ni kitu kikubwa kiasi gani?
Nakuomba sana msamaha. Keni, narudia tena mwanangu. Naomba unisamehe. Unisamehe wewe pamoja na mkeo.
Mama, mimi nimeshakusamehe. Mke wangu, msamehe mama.
Mama, kuwa na amani, mimi nishakusamehe toka awali.
Nakupenda sana mwanangu. Nitaendelea kukupenda. Asante. Asante.
Alafu mke wangu, sasa mbona ukanificha? Ina maana wewe ni mjamzito?
Ndio, najua.
Sasa ndo ukataka kuondoka na mtoto wangu kweli? Mke wangu, je, tumemtafuta mtoto kwa kipindi kirefu hivyo? Mimi sijapenda nini bwana.
Lakini muda ulikuwa bado kukwambia. Nadhani ningekwambia usingeniamini. Nisingeamini hata kidogo. Ndio maana nikajipa muda kwanza. Lakini kikubwa si umefahamu mwenyewe. Unaniamini sasa?
Ni kikubwa sana, na ndio maana mimi nisingeweza kukuambia ukiwa katika hali kama ile. Nisingeweza ana. Na sio kama nilishindwa moja kwa moja. Nilihakikisha naacha nukta na alama kwa kila hatua ambazo zingekufanya wewe kutambua ukweli pasipo mimi kukuambia. Ila uliamua kuwa kipofu, uliamua kufumba macho na kutokuona. Mbaya zaidi, baadaye ukageuka kabisa, ukawa upande wao na sio upande wangu mimi.
Hata kama Kevi, yule ni ndugu yangu. Ana Alafu pia yule ni mwingine shangazi yangu, unawezaje kunifanyia kitu kama hiki? Unawezaje kuungana kutaka kuniangamiza mimi?
Ndipo niliposhangaa na sikuwahi kufikiria kwamba katika hii dunia kuna ubaya wa design hiyo. Najua kuwa ndugu zako wanaweza kukufanyia ubaya, lakini sikufikiria kama wanaweza kuwa katika namna hiyo. Mimi nachoweza kukushauri, tulia. Tulia. Wataalamu wanasema pima mara nyingi, kata mara moja. Tulia, tulia, papa, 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 ai, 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 ai. Fanya uchunguzi. Fanya uchunguzi wako taratibu, utagundua kila kitu.
Sina haja ya kufanya uchunguzi. Nakuamini sana. Na nitahakikisha na wakamata mimi mwenyewe. Alafu tuone sasa mwisho wa ubaya wao ni upi.
Ai, ai, ai. Hauendi tena kijijini eh? Eti mwangalie mama analia. Mama analia. Usilie, usilie, usilie. Mama analia. Mama analilia pipi. Lala sasa, muda umeenda. Lala. Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chase kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza link iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chase.
Hey,
Samahani, hivi wewe uko sure na Malaika? Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. Wewe kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda.
Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheli, bye.
Kwaheri.
Nyamaza baba! Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwani? Endesha ndege. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Kuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia, nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu, kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue, au nikusindikize?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si mtoto wangu.
Utauangaza. Kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia.